Rais Dr. Magufuli amesema hayo katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi kiwanda cha tarazo cha Goodwill Ceramic chenye uwekezaji wa dola za Marekani milioni 50 katika kijiji cha Mkiu Mkuranga mkoani Pwani, ambapo amesema nchi inahitaji uwekezaji unaotegemea upatikanaji wa malighafi ukiwemo mchanga huo.
Tumekuwa tukiibiwa, na narudia kusema tumekuwa tukiibiwa kwenye dhahabu zetu. Tunachukua mchanga tunausafirisha mpaka nchi nyingine ya mahali fulani, hati wakachambue wakatoe dhahabu iliyomo na titanium na vanadium na nini, wanachambua wanavibakiza huko na mchanga wanabakiza nao huko, wanakuambia hatukupata kitu. Sasa ni marufuku kusafirisha mchanga. Inawezekana matangazo haya yako live. Waziri Muhongo, unisikilize leo. Hakuna kusafirisha mchanga kupeleka nje. Uache ujiulinde pale. Kama ni kusafirisha, tulete hata hapa tujenge kiwanda cha kuchuja, tutakuwa tunaona kuliko kupeleka nje ya Ulaya huko. Halafu hupo kwenye kiwanda wanakuchujia wao. Yaani sisi tumecheza, hata Mungu ametubariki tu. Tuna madini mengi mno hayaishi. Yangekuwa yameshaisha. Nchi hii imebarikiwa kila kitu.
Rais Dr. Magufuli pia ameridhishwa na kasi ya uwekezaji wa viwanda mkoani Pwani, ingawa amewataka wananchi mkoani humo na Watanzania kwa ujumla kulinda amani iliyopo kwa kuwataja wahalifu wanaofanya matukio ya ujambazi kwa vile wanaishi nao.
Kiwanda hiki tukitunze, lakini pia kwa ndugu zangu wa Mkuranga tutunze na amani yetu. Panapokosekana amani, wawekezaji hawa hawawezi wakaja kuwekeza hapa. Mara wanasikia juzi mtu amepigwa risasi, mtu amefanya nini. Haya si mambo mazuri sana. Na bahati nzuri wanaofanya hayo mambo tunakaa nao. Wengine ni watoto wetu, wengine ni waume zetu, wengine ni dada zetu. Ni lazima ndugu zangu wa Mkuranga na wa mkoa wa Pwani, kwenye maeneo ambapo pamekuwa na watu majambazi jambazi hivi, tuwafichue.
Hali kadhalika Rais Dr. Magufuli aliwataka wanasiasa wa vyama vyote kuacha kuwahubiria wananchi kuwa serikali itatoa chakula cha msaada. Badala yake amewataka wananchi wajikite zaidi katika kilimo ili waweze kupata chakula cha kutosha. Huku mkuu wa mkoa wa Pwani Injinia Evarist Ndikilo akielezea mafanikio ya Pwani katika uwekezaji, amesema kwa sasa ina viwanda zaidi ya 200 vikiwemo vidogo na vikubwa. Kutoka kijiji cha Mkiu kilichopo wilayani Mkuranga mkoani Pwani, mimi ni Futuna Suleiman wa ITV.